Kocha ni mpya, amekataa kupokea maelekezo na inawezekana pia asidumu pale Dodoma.
Kocha gani mpya? Mbona yupo muda mrefu?
Eh?
Josia mbona yupo muda mrefu pale?
Sawa, ndio inawezekana amekataa maelekezo ya leo. Na tunawapongeza Dodoma Jiji kwa ushindi mnono ambao wameupata na nawatakia kila la heri.
Ya heri unawatakia kivipi? Kwa maana unawatakia kitu gani cha heri kwao?
Dodoma Jiji wamepambana vya kutosha, kwa hiyo nawapongeza kwa kile ambacho wakifanya. Dodoma Jiji wapepewe.
Wapepewe. Katika yote ungewaambia nini sasa wana Simba ambao walishakata tamaa kabisa kuhusiana na kubeba ubingwa? Hiyo ndoto ya ubingwa mnaiona kwa asilimia ngapi, Dr. Mo?
Ndoto ya ubingwa kwa sasa ni asilimia 90 na matumaini yamefufuka upya. Kimsingi wana Simba waendelee kuiombea timu yao, lakini wakati huo naiombea Yanga tuendelee kuchoma ubani, kuiombea Yanga ifungwe na ipoteze michezo mingine.
Mohamed Mo.
Niambie.
Dr. Mo, mambo vipi?
Poa kabisa.
Safi, mambo yanaendaje ndugu yangu?
Salama kabisa.
Vipi uko Kigoma wapi?
Mimi niko Arusha.
Ah, uko Arusha.
Eh.
Vipi bwana, tunataka tupate maoni yako. Umepokeaje matokeo ya watani wako wa jadi? Naona pale Kigoma kulikuwa na shangwe ya kutosha kwa wachezaji wa Simba mara baada ya kutokea kwa matokeo hayo ya Yanga.
Mimi nimepokea kwa furaha kubwa matokeo, yametupa nguvu na uhai mwingine tena kwa mara nyingine ya kuendelea kupigania ubingwa wa NBC Premier League na kuona kwamba it is possible, kwamba inawezekana Simba akawa bingwa msimu huu kwa sababu imebakia alama mbili ambazo zinaweza zikafikiwa kwa michezo saba ambazo zimebakiwa kwa Yanga Afrika. Ukitazama michezo saba Yanga Afrika ana Azam na TRA ndani, kwa anything can happen na we are so happy. Tuna imani kwamba kwa kupoteza alama tatu zote leo na kufanya kupungua kwa alama mbili baina yetu sisi na wao kunatupa nguvu na kurejesha morali na kuonekana kwamba tunaweza kuchukua ubingwa. Matumaini yamerejea upya.
Kwa hiyo nyie mnategemea sasa timu zingine ziwasaidie kupata matokeo.
Ndio maana ligi kuu, kwani wewe ligi kuu maana yake unatakiwa wewe ndio ushinde, umfunge tu mpinzani wako ndio uwe bingwa. Inatakiwa pia apoteze kwa ya mechi zingine ya timu zingine na afungwe ya timu zingine. Sio kusaidiwa, kwa sababu kila timu ina deserve kupata alama tatu na kila timu ina deserve kupata kuwa bingwa.
Tatizo ni nyie Tatizo ni nyie kuendelea kushikilia bomba. Waliwapa nafasi kama mara tatu hivi, ni kama mara nne hivi, bado mnaliachia bomba.
Hii ndio last chance, hii ndio last chance kwa viongozi, management, bench la ufundi, wachezaji na mashabiki pia. Tunapaswa kufanya kila tunaloweza ili kuendelea ku maintain hiyo status na hatimaye kuweza kushinda michezo yote ya mwisho na hatimaye kupata ushindi, kupata ubingwa.
Mlikuwa mnaizungumzia Dodoma kama ni tawi la Yanga, kuna namna fulani watu walikuwa wanazungumza hivyo. Sasa hivi mmeridhika kwamba kumbe sio tawi la Yanga, ni timu ambayo ni ya mpira wa miguu, au unafikiri kuna kitu gani hapa?
Wewe usinisemee bwana, usinisemee mimi, mimi sijasema hivyo na wala hakuna na Simba amezungumza kwamba tumeridhika. Tumekwambia hapo tumeridhika.
Yani kwamba Dodoma Jiji.
Wewe sijakwambia tumeridhika, umesikia wapi?
Sasa Dodoma Jiji kama Dodoma Jiji mlikuwa nasema Yanga atajichukulia 2 point, sasa mbona wamewagomea?
Kwambia tumeridhika.
Kwa kumbe sio tawi.
Kocha ni mpya, alafu aliwafunga ni nani? Ni Waziri Junior Shentembo.
Kwa Junior yeye sio ya,
Kocha ni mpya, amekataa kupokea maelekezo na inawezekana pia asidumu pale Dodoma.
Kocha gani mpya? Mbona yupo muda mrefu?
Eh?
Josia mbona yupo muda mrefu pale?
Sawa, ndio inawezekana amekataa maelekezo ya leo.
Kwa hiyo unahisi ni bado ni tawi au tawi lishakatwa?
Ni tawi, lakini leo wameamua kuonesha na wao kwamba wana uhai kupambana na Yanga.
Kwa hiyo sasa kwa upande wako ungewaambia nini neno zuri Dodoma Jiji kama mwana Simba?
Na nawapongeza Dodoma Jiji kwa ushindi mnono ambao wameupata na nawatakia kila la heri.
Ya heri unawatakia kivipi? Kwa maana unawatakia kitu gani cha heri kwao?
Dodoma Jiji wamepambana vya kutosha, kwa hiyo nawapongeza kwa kile ambacho wakifanya. Dodoma Jiji wapepewe.
Wapepewe. Ina maana kwamba wamewasaidieni nyie angalau kuwa na matumaini, maanake mlikuwa
Kabisa, wametusaidia matumaini yamefufuka upya. Ndio.
Hebu nikumbushe kwa chochote ambacho ulikuwa unakifuatilia wakati mchezo ukiendelea. Goli la kwanza, la pili, la tatu mpaka la mwisho, ulikuwa wapi?
Matukio ambayo nimeyapenda, tukio la kwanza ni Bakari Nondo Mwamnyeto kujifunga goli. Alafu tukio la pili nililopenda mimi ni goli la pili lililofungwa Hussein Masalanga alivyokuwa katika eneo position ambayo hakuweza kupata mpira ule baada ya kudunda kwenye ardhi ya chini. Then tukio la tatu ambalo limenifurahisha mimi ni namna ambavyo Waziri Junior Shentemba ameweza kufanya kufinish game, kumaliza mchezo ndani ya dakika 90. Lakini tukio la mwisho ni namna ambavyo Principal Bernard Dube amekosa nafasi tatu za wazi.
Na vipi kwa Pacome?
Pacome leo kushindwa kuperform kwangu ilikuwa ni furaha kubwa sana.
Vipi kwa Maxi Mpia Nzengeli?
Maxi Mpia Nzengeli kushindwa kuperform leo na Dodoma Jiji kuwazuia ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa maisha yangu.
Vipi kuhusiana na goli la pili na la kwanza la Okelo?
Okelo amefunga magoli ya kawaida, lakini tukio lingine limenifurahisha ni Djigui Diarra kususa mchezo, kususia mchezo mara baada ya kufungwa, kuondolewa clean sheet.
Kwa hiyo na wewe uliona tukio la kususa kwa Diarra?
Niliona kususa, anatuta susa susa sana kama ametoa madeko madeko, yani kama mtoto wa mwisho.
Kwa hiyo unafikiri Diarra angebakia golini pengine haya mambo asingetokea ya Masalanga jinsi alivyokuwa?
Inawezekana angetoa draw au kufungwa vile vile. Sababu hata Diarra pia wanafungwa tu.
Yote katika yote sasa tumeona pale Kigoma ni kama kulikuwa na furaha kubwa kwa upande wa wachezaji wa Simba. Mnahisi nyie kwa upande wa Mashujaa mtatoboa? Manake wanawakaziaga sana wale.
Mashujaa sisi tutawafunga. No doubt Mashujaa tutawafunga. Na kesho ni siku yetu ya kufurahi wana Simba. Tuiombee timu yetu dua, icheze vizuri, iepukane na majeraha na kesho tuondoke na matatu.
Ngoma ngumu ambayo Yanga amebakia nayo ni Azam, TRA, Namungo, Singida Black Stars na timu gani nyingine? Vipi naam.
Kuna Mungu atadraw, TRA atafungwa, Azam atafungwa.
Yaani Azam kumbe atafungwa na Yanga.
Yanga ataifunga, atafungwa, Azam ataifunga Yanga, Yanga atafungwa na Azam, Yanga atafungwa na TRA, atadraw na Namungo.
Singida bado hujawasema.
Singida shemeji zake hao bwana, hawezi kufunga.
Ushemeji huo vipi? Hata Dodoma mlikuwa mnasema hivyo hivyo.
Shemeji zake hao bwana.
Yote katika yote, ungewaambia nini sasa wana Simba ambao walishakata tamaa kabisa kuhusiana na kubeba ubingwa? Hiyo ndoto ya ubingwa mnaiona kwa asilimia ngapi, Dr. Mo?
Ndoto ya ubingwa kwa sasa ni asilimia 90 na matumaini yamefufuka upya. Kimsingi wana Simba waendelee kuiombea timu yao, lakini wakati huo naiombea Yanga tuendelee kuchoma ubani, kuiombea Yanga ifungwe na ipoteze michezo mingine.
Kama si
Tunaombea Simba ifanye vizuri, hatunataka tuendelee kuchoma ubani, Yanga apoteze ili kana Mustafa Toru washinde kura vizuri.
Kama Simba mna asilimia 90, Yanga na asilimia ngapi za kubeba ubingwa?
Asilimia 60.
Yanga na asilimia 60 huku wakiwa na pointi 2, hata wakitoka sare michezo yote na nyewe mkitoka sare manake bingwa Yanga, si ndio?
Bingwa Simba babu.
Mtashindaje ubingwa huo wakati Yanga wana pointi zaidi yenu hata mkimaliza michezo yenu yote?
Nimekwambia Yanga atapoteza TRA United, atapoteza na Azam. Mbona hutaki kusikia?
Na Nyie mna garanti gani?
Atapoteza na Mungu. Mechi zetu zote tutashinda. Hapo hutaki kuelewa.
Nyie mnashinda.
Eh.
Kwa wewe umechungulia huko mbele.
Nimeshachungulia.
Basi bwana, mimi nikushukuru sana bwana Dr. Mo, ukiwa Arusha hapo na najua unakula kula karanga na vitu vingine vingine, ukifurahia siku yako imeenda vizuri sana.
Kila la heri.
Poa poa. Goli la kwanza ni kweli ni Mwamnyeto alifanya makosa ambayo sio akukusudia. Mwamnyeto alitaka kuupiga mpira urudi ndani, mwisho wa siku ukapiga mguu ukarudi kwenye nyavu. Hilo ni kitu ambacho kinaweza kumtokea mchezaji yote, umeelewa? Kwa kosa la Mwamnyeto. Sema kitu kingine. Mimi kwangu binafsi, pamoja na matokeo hayo, bado Yanga nawapa nafasi ya ubingwa. Bado Yanga nawapa Nafasi ya ubingwa 99%. Sawa, hiyo moja iko kwenye mikono ya Yanga wenyewe kwenye mechi zinazofuata. Mimi nimpongeze Okello kwa sababu ana mwendelezo mzuri, lakini nampongeza kwa goli moja tu ambalo yeye kalifunga.
Ameshinda mawili.
Amefunga mawili, moja ilikuwa ni offside.
Sasa lawama ni zake au mwamuzi?
Sawa, nasema mimi nampongeza kwa sababu moja hakustahili kuwa goli, ila goli la kwanza lilikuwa ni goli nzuri sana. Ile tunaita semi volley. Yaani mpira ambao unapigwa kutoka sehemu ukiwa juu, wewe unaunganisha ukiwa juu vile vile, alafu inakuwa mashine iko ndani ya kamba. Umeelewa? Ile ni semi volley.
Mtandaoni Lugano lawama wanampa sana Mwamnyeto kwamba ukiangalia goli lile ambalo mpaka Diarra akasusa inasemekana, baadaye goli lingine lile ambalo wanashinda Dodoma, ni kama vile kipa alijua kabisa labda Mwamnyeto anaosha, lakini ikawa sivyo ndivyo. Kwa hiyo kwa siku ya leo lawama nyingi sana zinamwangukia Mwamnyeto kama ambavyo lawama ilivyomwangukia Israel Mwenda kwenye mchezo wa dabi ambapo mpaka hivi sasa hatujui Israel yupo wapi.
Unajua Mwamnyeto ameingia kwenye mtego mbaya sana. Goli la kwanza kasababisha yeye, si ndio? Ambalo yeye mwenyewe ndo katupia kwenye nyavu. Goli la pili limetokana na Mwamnyeto kuamini kwamba golini kuna Masalanga, si ndio? Yeye akaona akiugusa ule mpira anaweza akareflect akarudia makosa ya goli la kwanza. Alichokifanya ni kuupisha ule mpira ili golikipa auone audake, kwa sababu aliona kule mbele hakuna mshambuliaji mwingine ambaye ataenda kwenda kumdisturb. Alichokifanya Mwamnyeto ni kuukwepa mpira Masalanga aone audake. Bahati mbaya Masalanga tayari alikuwa mbavu zake zishahamia upande mwingine. Golikipa Beni, asikwambie mtu, unajua magolikipa. Golikipa akifanya hivi hivi, hizi mbavu zikifanyika hivi tu, yani kama akili yake anataka kuruka hivi, na mpira ukipigwa huku mpaka urudi huku tena uje udake huku, sio kazi nyepesi. Umeelewa? Kwa hiyo kilichofanyika ndo hicho. Alivyoruka Mwamnyeto, kuna kitu alikuwa anakifikiria Masalanga kwamba mpira unakuja huku, nitaenda kuudakia huku, kwa sababu pengine atakayegusa utakuja huku. Sasa alivyokwepa Mwamnyeto akawa amemfanya nini? Amembadilishia mwelekeo. Ndio maana mpira ukaingia, yeye mwenyewe anauona anataka kukimbia, lakini ilikuwa haiwezekani tena. Mimi naweza kasema goli la kwanza ni kweli ni Mwamnyeto alifanya makosa ambayo sio akukusudia. Mwamnyeto alitaka kuupiga mpira urudi ndani, mwisho wa siku ukapiga mguu ukarudi kwenye nyavu. Hilo ni kitu ambacho kinaweza kumtokea mchezaji yote, umeelewa? Kwa kosa la Mwamnyeto. Kosa la pili ambalo linaonekana Mwamnyeto anahusika, nadhani pia ni kumpa mtu mzigo Mwamnyeto. Sawa, lengo lake Mwamnyeto lilikuwa likumwachia Masalanga afanye maamuzi ya kudaka mpira vizuri. Ndio maana utakuta Mwamnyeto baadaye akapaniki, akawa anamlalamikia nani? Masalanga kwamba kwa nini unashindwa, mimi nimekuachia mpira, kwa nini unashindwa kudaka? Tukiachia hiyo, watu wasimlaumu tu peke yake Mwamnyeto. Kuna lawama ambazo zinatakiwa zimfikie. Sawa? Pacome Zouzoua naye kakosa magoli ya wazi mangapi? Takribani zaidi ya matatu. Kuna moja kapaisha, kuna lingine kapiga pembeni, kuna lingine limemgusa kwenye mguu mgole. Umeelewa? Lakini pia Maxi Mpia Nzengeli, sawa? Kuna sehemu kapiga shuti, ilikuwa afanye utulivu, kaponga bonge la shuti kiasi kwamba angepiga mpira wa kawaida ungeingia kwenye nyavu, si ndio? Akapiga shuti kubwa likatoka nje. Hayo ni matokeo ya mpira wa miguu. Lakini pia kuna baadhi ya maamuzi ambayo ameyafanya mwenyewe Dube, sawa? Dube mwenyewe kafanya maamuzi ambayo hayakuwa sahihi, lakini unabakia kumpongeza nani? Golikipa pia ambaye kafanya kazi nzuri. Kwa mimi binafsi, kwa upande wa Yanga, waachane na kwanza kumsakama Mwamnyeto. Yale yaliyotokea kwa Mwamnyeto ni matokeo kabisa ya mchezo katika mazingira tu ya kawaida. Kwamba mchezaji unaweza ukapiga mpira ukareflect ukaingia kwenye nyavu. Je, alikusudia? Ile ya pili imetokana yeye mwenyewe kumwachia Masalanga lake mpira. Masalanga akawa amehama. Kwa sioni sababu ya watu ambao wanamlaumu Mwamnyeto kwenye ile mipira iliyoingia kwenye nyavu. Mimi naona waachane na kulaumu watu. Pengine Mimi ni kumpongeza pengine mchezaji tu wa Dodoma Jiji ambaye alicheza counter attack nzuri ambayo akampunguza Yao Kouassi Attohoula, yeye akakimbia. Na hapo namzungumzia mtoto alipitia kwenye viunga vya Yanga, namzungumzia Junior, si ndio?
Waziri.
Waziri Junior Shentembo. Amepita Yanga pale kaenda kwenye maisha mengine, lakini leo kaenda kuadhibu Yanga. Kwa mimi binafsi ninaona jinsi alivyokuwa na composure nzuri ya kuona namna gani anaweza kafunga goli. Sio kila mmoja anaweza kafunga.
Lugano, wakati Yanga amepoteza, lakini tusisahau ubora wa Allan Okello, mwendelezo wa performance yake nzuri na tetesi za kuhitajika pia na timu kutokea huko Ulaya. Nini ambacho pengine tunaweza tukamzungumzia Okello na hii mwendelezo wa performance yake?
Mimi nimpongeze Okello kwa sababu ana mwendelezo mzuri, lakini nampongeza kwa goli moja tu ambalo yeye kalifunga.
Ameshinda mawili.
Amefunga mawili, moja ilikuwa ni offside.
Sasa lawama ni zake au mwamuzi?
Sawa, nasema mimi nampongeza kwa sababu moja hakustahili kwa goli, ila goli la kwanza lilikuwa ni goli nzuri sana. Ile tunaita semi volley. Yaani mpira ambao unapigwa kutoka sehemu ukiwa juu, wewe unaunganisha ukiwa juu vile vile, alafu inakuwa mashine iko ndani ya kamba. Umeelewa? Ile ni semi volley. Kwa hiyo mimi nampongeza kwa mwendelezo wake. Nadhani pengine leo angepiga hat-trick, lakini kwenye hat-trick bado mimi ningempunguzia goli moja. Kama angefunga magoli matatu ningempunguzia goli moja.
Sasa pale Isome hivyo lakini inasoma 3-2.
Yeah, kafunga magoli mawili. Nasema hata angefunga hat-trick, mimi ningesema hii hat-trick ni fake kwa sababu ilikuwa na offside ndani yake. Kwa mimi binafsi amefunga magoli mawili naweza kumpongeza, lakini mimi nalolihesabu ni goli moja ambalo kafunga. Hiyo lingine tutaendelea kuzungumza kila siku sana waamuzi, hasa wa pembeni. Sijui wanakuwa wanawaza kitu gani. Kwa sababu walikuwa wanaibeba Yanga kwa ile goli kama ingebakia kama alivyokuwa matokeo. Umeelewa? Ile ilikuwa ni offside. Nampongeza line 1. Sawa? Line 1 alifanya kazi yake vizuri sana. Line 2 kazingua kwa upande wa line man. Line 2 kazingua. Line 1 kafanya vizuri. Unajua Yanga kama line 1 asingekuwa ana utulivu, sawa, basi Yanga angefunga magoli mengi kwa sababu kuna offside nyingi. Maxi Mpia Nzengeli alitokea kwenye offside akainasa. Maxi mwenyewe akaenda kumlaumu refa, manake ni kumpressurize kwamba ikitokea tena niachie, lakini mwamuzi wa pembeni yeye kakaza. Kuna nyingine imetokea kwa Pacome si kama mara mbili vimetokea kanyosha, imetokea kwa Dube kanyosha. Yote yale naweza nikampongeza line 1, mwamuzi line 1. Kama wanasahau kuwapongeza jamani, hawa tusio tunalaumu kila siku wanapokuwa wanakosea. Wanapopatia watu lazima tuwaambie jamani, ongereni sana, mmefanya vizuri. Line 1 kwenye mchezo kati ya Yanga na Dodoma Jiji amefanya vizuri sana, hasa kwenye matukio ya offside. Line 2 amezingua hasa kwenye goli la Okello, amezingua tena maximum kazingua. Alikuwa yuko wapi kuona Okello anapokea mpira yuko akiwa offside? Ni kitu cha aibu, ni kitu ambacho mimi sipendi na sikubaliani nacho, kwa sababu hakuna haja ya kuwepo malineman uwanjani ambao hawawezi kuendana na matukio. Ndio maana mimi nampongeza line 1 ambaye amefanya vizuri kuliko line 2 ambaye kazingua. Maana ile goli la Yanga alikuwa amewapa tu zawadi, ilikuwa ni offside. Kwa hiyo kama line 1 naye, line 1 kama naye angekuwa na mentality ya line 2, maana yake Yanga angefunga hata magoli matano, mengi angekuwa ni offside. Si unanielewa? So naweza kuzungumza hivyo.
Lugano, cha kumalizia sasa, nafasi ya Simba kwenye ubingwa, kwa sababu ni kama vile watu waliitoa, lakini kutokana na matokeo haya taratibu Simba naye anaanza kuona kwamba kumbe na nafasi naweza pia nikacompete, kwa sababu alama mbili zilizobaki kati ya alama tano zile ambazo mwanzoni Yanga walikuwa wanajivunia nazo, tayari taratibu na pressure zaidi inaonekana ipo kwa Yanga kwa michezo ambayo iliyosalia. Pengine Simba nafasi yao sasa ipoje ukiangalia na kuzingatia timu yao ishaweza kukubali?
Inawezekana ikawa bahati kwa Simba, kwa sababu Simba wamekuwa na bahati licha kwamba Simba hawajaongoza ligi kabisa, lakini Yanga wamekuwa wakidondosha point ambazo Simba wakizitumia zinaonekana na faida kwao.
Angalia mechi dhidi ya Pamba. Angalia kabla ya mechi dhidi ya Pamba, Yanga walikuwa wamecheza na TRA. Walikuwa wametoka sana na TRA. Watu wakajua Simba akishinda dhidi ya Pamba tayari watakuwa wamepunguza gepu, pengine kuna mambo mengine yatakuwa yanaendelea huko baadaye. Ikaja michezo mingine mingine, yani Simba wamepata bahati ambayo kama wangekuwa wako nao wanashikilia bomba sasa hivi tungesema Simba wanaongoza ligi au wangekuwa wametai na Yanga. Lakini imekuja kwenye dabi ya Kariakoo, kama Simba angepata matokeo sasa hivi tungekuwa nasema kitu kingine. Mimi kwangu binafsi, pamoja na matokeo hayo, bado Yanga nawapa nafasi ya ubingwa. Bado Yanga nawapa nafasi ya ubingwa 99%. Sawa, hiyo moja iko kwenye mikono ya Yanga wenyewe kwenye mechi zinazofuata. Kwa sababu Simba wenyewe hawana kitu cha kufanya zaidi ya kuomba kama ambavyo wamefanya Dodoma Jiji. Simeelewa? Kama ambavyo wamefanya Dodoma Jiji, ndicho ambacho wanakiombea kila siku. Itokee kwa Azam, itokee kwa Namungo, itokee kwa Singida, itokee si kwa nani, wale ambao wataenda kukutana na Yanga basi Yanga wakamfunge. Ndio kitu ambacho kinatokea kwa upande wa Simba. Hawana kitu kingine ambacho wao wanaweza kukifanya. Kwa ubingwa kwa asilimia za Simba ni 60%. Na hayo yanatokea ni pale ambapo Yanga wenyewe wakosee kwenye swala la ubingwa. Umeelewa? Yaani ubingwa wa 60% maana yake ule mstari wa kuvuka ni makosa ya Yanga wenyewe, Simba wakajaza ya 40% ambayo inabakia kwa sababu gap lililopo wala sio kubwa. Yanga wana 99% wakiwa wamesimama kwenye asilimia zao wenyewe, na Simba wana 60% wakiwa wamesimama kwenye asilimia zao wenyewe. Hizo 40 Simba wanazitoa wapi? Shida. Lakini Yanga 99% maana yake hiyo moja iliyobakia ni makosa yao wenyewe. Simba hiyo 40 iliyobakia inategemea watu wamsaidie. Sinaelewa?